Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Manara Hour ndani ya Manara TV. Leo tumeruka mpaka Geneva, Uswizi kuzungumza na Balozi Dr. Abdallah Saleh Possi, mwanasheria huyu mbobezi ambaye ndiye anaiwakilisha taifa la Tanzania katika mashirika ya kimataifa hapa jijini Geneva katika nchi ya Uswizi. Balozi Abdallah, Dr. Balozi Abdallah, karibu sana kwenye Manara Hour.
Shukran sana. Na wewe karibu Geneva.
Asante bwana. Ulaya naona mmeizoea wenyewe.
Ulaya haizoeleki kutokana na ubize wake ukilinganisha na relaxation ya nyumbani. Ulaya huwa haizoeleki. Basi ukiona imekuzoea au umeizoea, basi kuna kitu hakija kwenda sawa.
Vipi lakini maisha ya Ulaya na maisha ya tofauti yake kubwa sana ni nini? Kwanza tuanzie hapo.
Of course, kwanza culture, tamaduni ni tofauti sana. Tamaduni ni tofauti sana, na hiyo mimi naisema kwa uzoefu wangu, sio tu kwa kuishi kama balozi, lakini nilianza kupata experience ya ajabu sana wakati ninasoma Ujerumani. Nakumbuka kuna jirani yetu mmoja alifariki kama siku 3 hivi na sisi wala hatukujua, mpaka polisi wanakuja kuvunja mlango kutoa mwili. Kwa hiyo kuna tofauti kidogo ya kitamaduni, kila mtu yuko peke yake. Lakini hali ya uchumi pia inamfanya kila mtu awe bize sana. Usipofanya kazi huku kweli huli, na ni ngumu kwenda kwa jirani kumwambia bwana, mimi naomba kilo 1 ya unga, hutompata. Of course maendeleo pia ni tofauti. Wenzetu walianza kuendelea zamani sana.
Wametuacha miaka 100 nyuma.
Miaka mingi, kwa sababu nakumbuka chuo nilichosoma mimi Ujerumani kilianzishwa 1743. Kwa hiyo kuna vitu vingine lakini uzuri wake sasa ni kwamba katika sisi ambao tunakuja baadaye hatuhitajiki kuanza kugundua kila kitu. Wasema you cannot reinvent the wheel. Kwa hiyo hatuwezi tukakaa hapa sasa, hapa tuna hivi tutengeneze tena tairi jipya, hapana.
Vitu vishagunduliwa.
Na ndio maana kama umeziona treni huko za umeme na nyumbani pia zipo, zinatengenezwa nchi mbalimbali.
Zipo.
Sio lazima hiyo treni iwe Stadler ya Uswizi au Siemens ya Ujerumani au Bombardier, lakini inaweza ikawa ni Hyundai au ya aina nyingine yoyote ile, lakini teknolojia ni the same. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ni kama tunaruka hatua, tuna kwenda vizuri.
Ili tukaribiane nao. Mheshimiwa Balozi Dr. Abdallah Possi, hebu tueleze majukumu yako exactly yaliyokuleta kutoka Tanzania ukiwakilisha nchi yetu ile ni nini hasa?
Labda niseme mimi ni mwakilishi wa kudumu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ofisi za Umoja wa Mataifa na mashirika ya kimataifa hapa Geneva. Naposema mwakilishi wa kudumu ni kwamba ni representative, sio kwamba nitakaa hapa maisha yangu, hapana. Ni kwamba nipo hapa Geneva kwa maana ni sio kama nakuja on a ad hoc basis, nakuja na kuondoka. Hiyo nataka ieleweke wazi. Na katika hilo niseme hivi, kwenye diplomasia kuna vitu viwili. Kuna mahusiano ya nchi na nchi, inaweza ikawa ni Tanzania na Kenya, inaweza ikawa ni Tanzania na Uganda, ambapo hapo balozi kazi yake ni kuhakikisha anafanya anachokifanya, hizo nchi mbili zitakuwa sawa. Kwa hiyo atakutana na wafanyabiashara, watu wa utamaduni, ataunganisha wanasiasa na kadhalika etc. Of course hicho nilikifanya wakati ule niko Ujerumani, kati ya Tanzania na Ujerumani, lakini pia Ujerumani ilikuwa ina multiple accreditation. Kwa kazi yangu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Tanzania na Ujerumani au Tanzania na Poland au Tanzania na Hungary zinakaa sawa. Utahakikisha maslahi ya nchi kama za kwetu kwamba sio kama ile tunasubiri chanjo zitoke kwanza Europe. Na nakumbuka wakati huo kuna baadhi ya nchi walisema hawauzi kwanza nje mpaka wawe wamemaliza wenyewe kuchanja.
Wamemaliza wenyewe, yes.
Sasa ili kuepusha hiyo basi na sisi lazima tu tumepata hiyo capacity ya kuzalisha. Kuna issues za research and development, na sio tu kwamba tuna share vimelea huko nje. Tukisha share wale wakisha zindua dawa then what happens? Kwa sababu katika system ya sasa hivi ulimwenguni kwenye nani kama hayo nchi huwa zina share hiyo yao, sijui wanaita pathogens, and then baadaye Watu wanafanya research, wanafanya tafiti, kuna wengine wanagundua dawa. Je, sasa kama umefanya tafiti labda kwa sampuli ambazo zimetokea Kongo au zimetokea Tanzania au Nigeria, hizi nchi zinanufaika vipi? Sasa katika majadiliano, kama wewe unajua interest labda ya pharmaceuticals ni kubwa, kwa hiyo pressure kwa hiyo mnajadiliana, mtajadiliana mpaka hapo mtakapofikia mwafaka. Kwa hiyo tofauti tu sasa kati ya ile bilateral diplomacy, uhusiano wa nchi mbili, na hii hapa multilateral ni kwa mfano unapokuwa labda balozi wa Tanzania kwenye nchi fulani, unaweza ukasema kazi yako lazima utatafuta soko labda la kahawa au utatafuta mwekezaji wa kitu fulani. Sasa Umoja wa Mataifa hauna mwekezaji, lakini tunatengeneza rules. Maana yake nini? Yawezekana ni tusipozingatia maslahi ya taifa labda katika WTO, inaweza ikaja ikaathiri sasa mauzo yetu sisi kati ya nchi moja na nchi nyingine. Kwa hiyo tunaweza tukawa tusionekane kila siku kwamba nime shake hands na mwekezaji hapa, lakini kwa sababu hayupo, lakini kile ninachokifanya kule au tunachokifanya kama mwakilishi kinaweza ikawasaidia wengine kushake hands na wawekezaji zaidi au kupata masoko zaidi. Au kwenye hilo la WHO kwamba tukijadili vizuri inaweza ikawa vizuri, inaweza ikawa pia ni catalyst kwenye uwekezaji wa madawa, kwa sababu usipofanya hivyo na masuala mengine ya haki miliki na nini, wenzetu wameshafanya research muda mrefu, inaweza ikawa ni ngumu sana kupata innovation na wawekezaji wapya, kwa sababu some big companies tayari zimeshafanya research na zime patent mambo mengi. Kwa hiyo that's how technical it is, lakini ni kazi kubwa, kwa sababu yako mashirika 25 na secretariat 4, ila yaliyokuwa busy zaidi ndiyo WTO, WHO, ILO, ITU, of course World Intellectual Property, na kuna jingine United Nations for Trade.
Hivi yale mashirika mengine, kwa mfano UNICEF, UNHCR, labda kwa mfano UNESCO, yale wewe una connect nayo vipi katika
Sasa mengine yako sio mashirika yote, sio all specialized agencies ziko hapa. Hapa ziko nyingi zaidi, lakini mengine yako Ufaransa, nadhani UNESCO, UNICEF yako na UNHCR iko hapa, IOM iko hapa, WHO iko hapa kwa mfano, ILO ipo hapo, World Trade nimeisema, ukiwasikia watu wa World Economic Forum wako hapa na mengine, International Committee of the Red Cross, lakini kuna International Federation of the Red Cross, although haya ni mashirika mawili tofauti.
Sure.
International Federation ndio wale ni Msalaba Mwekundu na Mwezi Mwekundu, ambayo ikitokea majanga maafa mingi wanasaidia. International Committee of the Red Cross ICRC, hawa wanahusika na sheria za kivita, kwa maana wale ndio walikuja na zile 4 Geneva Conventions na protocol nyingine ambazo zinasema ukimteka askari usimuue, ukifanya nini, of course unafahamu hata vita ina sheria zake, usiue watoto, usiue nini, usibomu hospitali na kadhalika. Of course wao hawako busy sana, lakini wana mikutano yao inaendelea na kitu gani kinajadiliwa kwa ajili ya kushauri, na kuna na nature ya vikao huwa inaanza hiyo, kuna experts inakuja, alafu inakuja kuna ambassadorial level, na baadaye sasa labda kama watu wanataka kusaini mikataba na baadhi ya mabalozi kupitisha kila kitu, basi watakuja mawaziri watasaini.
Na kinajadiliwa kwa ajili
Lakini wakati mwingine kuna inatokea mawaziri wa nchi wanaweza wasiwepo, basi kama nchi itatoa instruments of full power kwa balozi husika, basi balozi na mwenyewe atasaini.
ata sign on behalf of.
Na nadhani ni miezi michache iliyopita nilisign on behalf ya nchi mkataba kuhusiana na masuala ya genetic resources, hakimiliki katika hizo traditional knowledge na genetic resources, kwamba kuna huu ujuzi wa kitamaduni na hizo genetic resources ambazo zinaweza zikawa zinatumika katika kutengenezea vitu fulani, haswa madawa haya au tiba.
Hebu turudi mahali ambapo Wewe kama mtu mwenye albinism, upo hapa katika kuiwakilisha nchi, lakini ukifanya kazi na mashirika ya kimataifa, kama balozi wa kudumu wa hapa Geneva, Tanzania,
Mwakilishi wa kudumu. Ndio hayo hayo lakini.
mwakilishi ndio haya, mnafanyaje katika haki za watu wenye ulemavu hususan wenye ualbino?
Kwanza kuna vitu viwili, maana umesema ulemavu jumla na ualbino, nitavigusa vyote. Mwaka 2006 Umoja wa Mataifa ulipitisha mkataba wa watu wenye ulemavu. Ni process ilianza muda mrefu kweli, kwenye vitabu inaandikwa ilianza mwaka 1975. Na huwezi amini, huo mkataba ndio ulinifanya mimi wakati naandika master's thesis ya sheria niangalie pia katika, nifanye research katika disability law. Na nilijikuta nadhani kwa Tanzania ndio ilikuwa ni mtu wa kwanza kuangalia ulemavu from the perspective ya kisheria. Of course wapo waliofanya zaidi, lakini kwa perspective nyingine. Anyway, tuachane nayo. Kuja kwenye sasa, kwa kuna kwenye Human Rights Council, among the things ambazo tunajadili ni masuala ya ulemavu generally, na kuna mijadala inaendelea. Lakini kuanzia mwaka 2013 kulikuwa kuna maazimio ya Umoja wa Mataifa kuhusiana na masuala ya watu wenye ualbino. Na kuna independent expert on the rights of persons with albinism ambaye huwa ana report to the Human Rights Council. Na mimi niliona au sisi ubalozi tuliona kwamba ni vizuri tuliongoze kundi la Afrika from that, na ni kwa sababu moja. Nafahamu zamani kabla hata sijajua nitakuwa balozi, kwa wakati nasoma Ujerumani nikagundua kuna a sharp contrast ya uelewa ya kuhusiana haswa na challenges za watu wenye ualbino kati ya Europe na
Hiyo sharp control kwa sababu ya faida ya
yaani kulikuwa kuna tofauti kubwa sana ya uelewa wa changamoto za watu wenye ualbino kati ya Ulaya na Afrika. Ulaya pia kuna watu wenye ualbino, lakini wengine wala hawajui, kwa sababu kila kitu kiko kwa kweli, in most cases infrastructure iko nzuri, vitu kama sunscreen lotions wala hujiulizi, unaingia tu kokote zipo and at the cheaper price, huo unyanyapaa huko na kadhalika. Kwenye bara letu bahati mbaya ni kwa ajili ya unyanyapaa, economic conditions na vitu vingine, challenges zimekuwa nyingi. Sasa wakati wa mijadala ya mwanzo kabisa kuhusiana na maazimio ya mwanzo yale, ile azimio lilitoka nadhani mwaka 2013 za haki za watu wenye ualbino, niliona kuna huko kutokuelewa haswa kwa wenzetu wa nchi zinazoendelea juu ya challenges hizo. By that time, kwa sababu nilikuwa siko kwenye masuala ya diplomasia, nilichokifanya ni kuandika tu academic paper. Tena nadhani nilifanyia presentation yake University of Pretoria kuonyesha ni namna gani tunapaswa twende. Ni ngumu kidogo kuitetea sheria ya kunyonga. Ni ngumu kidogo. Na wakati mwingine pia inaweza ikawa ni ngumu sana. Na hasa hicho nilichokuambia kwamba yapo makosa hata kwenye huko kwenye ushahidi wenzetu kwenye nchi zilizoendelea, yapo makosa yamewahi kufanyika. Sasa wanasema wakati mwingine unafahamu kutoa roho ya mtu ambaye ni innocent, maumivu yake ni makubwa.
Challenge niliyoiona kwako, ukiacha swala la mwanasheria, lakini unajaribu kuweka na ubalozi na diplomasia, lakini la tatu unaifikiria kulijibu kwake ugumu wake, kwa sababu imani ya dini yako ya Kiislamu nayo inataka aliyeua uawe. Imani ya sheria, yani sio imani, mambo ya kisheria ya dunia ya sasa inataka wasinyongwe wa asilimia kubwa, huku serikali yako ikiwa bado inatekeleza sheria ingawa watu hawanyongwi. Kwa hiyo najua challenge unaoipata sasa.
Sasa no.
Stand kama Abdallah,
Na hata ukienda kwenye imani, ndugu yangu, wasema alioua na uawe, kuna swala la ushahidi ambao ushahidi wake ni mgumu.
na hata kwenye sheria pia
Sio mimi nimesikia tu Haji ameua huko akasema kwa sababu Uislamu unaniambia aliua wewe, anakuja na panga langu na kukata.
ndio, ndio.
Hapana, haiendi hivyo. Na ndio maana na nayo unakumbuka, yani kuna masuala yanakuwa magumu katika kuproof. Na ninasema hivyo kwa sababu mara nyingi haya matendo hayaonekani hadharani. Umeona? Kwa hiyo lazima uchukue precautions zote kabla ya kufanya
Kutoa hiyo judgment.
Ya kutoa hiyo judgment. Nimeiangalia kwenye upande huo, na ndio maana nasema unapokuwa umepewa nini wanasema hiyo nafasi aidha ya elimu au ya uelewa au ya kufahamu mambo yanavyokwenda, wakati mwingine ni vizuri na wewe mwenyewe uwe unajikosoa. Kweli wakati mwingine unaweza ukasema, huyu jamaa anayeua huyu mimi ningemkamata ningechinja hapo hapo. Lakini je, kama taifa tunatakiwa kwenda hivyo? Kwa sababu ukifanya hivyo utatengeneza havoc. Nakumbuka zamani mwizi amekamatwa tu watu wanachoma moto. Kuuliza mwizi, na kweli kuna mtu mwingine amekereka kweli. Wewe umekaa Kariakoo, nakumbuka zamani unaanza kusema mtu mwizi anakugeukia mwenyewe mwizi. Under those circumstances, tungechoma wangapi ambao ni innocent?
Yes, sir.
Kwa hiyo ni kwenye vitu kama hivyo ndio nasema kwamba wakati mwingine kuna baadhi ya vitu, je, nifikirie kama mimi au niangalie reason inanipelekea wapi?
Tuko ndani ya jiji la Geneva na mwakilishi wa kudumu wa Tanzania ndani ya Umoja wa Mashirika ya Umoja wa Mataifa au mashirika ya kimataifa. Ipi sasa?
Ofisi za Umoja wa Mataifa na mashirika, sababu okay, ni United Nations Office and International Organizations. Sasa kala hayo mashirika ya kimataifa pia ndani yake kuna zile specialized agencies of the UN kama ILO, WHO na wengine.
Dr. Abdallah Saleh Possi anatiririka mambo mengi. Hebu turudi swali moja. Umepita, umesoma kuanzia primary, umeishi katika nchi ambazo za Kiafrika ambazo umekiri kwamba bado kuna sehemu kubwa unyanyapaa mpaka umefikia PhD, umesomesha UDOM, umeishi katika siasa kwa kipindi fulani, uliteuliwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 kama mbunge na akakuteua kuwa naibu waziri. Huko nyuma, achana na level ya sasa hivi ambayo inakuwa kidogo kupata unyanyapaa ni ngumu, ukizingatia wewe ni balozi na nini. Huko nyuma mpaka unafikia kumaliza labda elimu ya degree ya kwanza, ulipitia changamoto ya unyanyapaa kwa level gani? Ilikuathiri au ilikujenga kwa namna gani?
Changamoto kubwa nadhani iko haswa haswa kwenye shule za msingi sana. Ni katika mazingira hayo, narudia tena kwamba na sisi bora tuchukue lead, tuonyeshe. Na kitu kingine ambacho kilinifanya ni kwamba miaka nadhani kwa nakumbuka between 2006 na 2009 tulipitia kwenye kipindi kigumu kidogo. Lakini katika kipindi kile pia tukawa tumejifunza mengi na tukawa ni mfano kwa kweli kwa baadhi ya nchi. Kitu gani kifanyike ili kuhakikisha kwamba kuwa kuna usawa na kadhalika.
Lakini sasa balozi, kama Tanzania ndio ina lead kwa upande wa Afrika kwenye issue kama hizo za walemavu na hususan kwenye issue ya watu wenye ualbino, na wewe ni albino kwa maana una albinism, personal unajisikiaje kulead upande wa bara zima la Afrika, lakini ukiona matukio kwa mfano lilotokea juzi, yani kibinadamu, yani unajifeel vipi sasa na pia kidiplomasia, una lead bara zima la Afrika lakini ndani ya nchi yako yanatokea mauaji ya kikatili kama yale, unajisikiaje?
Sasa unafahamu kuna vitu viwili lazima uangalie. Moja, kama nikwambia, niliona hilo ni jukumu lazima kulichukua ili kufanya mambo yawe mazuri zaidi kwa Waafrika wote, of course na ulimwengu, dunia nzima. Kwa nini nilichukua? Nilichukua kwa sababu nikijua bado kuna hiyo changamoto. Siwezi nikajidanganya nikasema kwamba hiyo changamoto haipo. Yaani sawa na leo kwamba asimame labda mwanamke aseme bwana, sasa sisi kwetu Afrika unafahamu usawa wa kijinsia umefika 100%, kila kitu kiko sawa. Hapana. Si ndio maana nyumbani watu wanahakikisha kuhakikisha kwamba watoto wa kike waende shule na kadhalika, wanakwenda. Kwa hiyo ni sawa leo umtafute mheshimiwa mbunge au mheshimiwa waziri mwanamke, sitaki kwenda kwa mheshimiwa, afu muulize kwamba unajisikiaje unaongoza lakini bado kuna watu wananyanyasa wanawake. Ndio maana it is kwake yeye, kwa itakuwa ni uwajibu kulimaliza hilo. Na mimi ninaichukulia hiyo hivyo kwamba Na nadhani katika hili bado nina deni fulani na niseme haya mambo bado yanatokea, yanasikitisha na ni mambo ya kulaaniwa kwa kweli, na ndio maana wote inabidi pia tuunge mkono ile kauli aliyotoa Waziri Mkuu kwamba haya mambo sio mambo ya kukaliwa kimya na wala sio mambo ya kwa kweli ni unyama. Bahati nzuri hao watu wamekamatwa, lakini bado efforts inabidi iendelee. Kwa kama watu walianza toka zamani kabla hata ya kina Mama Mongella kwa mfano kupigania haki za wanawake, lakini bado mpaka leo despite the fact that kuna maprofesa, tuna rais mwanamke, lakini bado leo huko chini kwenye baadhi ya maeneo bado unyanyasaji wa wanawake ni mkubwa. You can imagine kwa watu wenye albino ambapo activism yake imeanza sio zamani sana.
Miaka mingi.
Kwa hiyo unyanyapaa bado upo, na hilo ndio swala la kupigwa vita zaidi. Na niende mbali nikasema swala ni kwa nini huyu anayeamini uchawi am point out mtu mwenye albino, sio mtu mrefu sana au sio mtu mfupi sana au sio mtu mnene sana. Ni kwa sababu from yeye bado ana perceive, anamuona huyu mtu ni kama mtu yuko tofauti, wakati kumbe inachotakiwa uone ni watu kufahamu kwamba ualbino au ulemavu is part of human diversity, kwamba ni sehemu tu ya ule mjumuiko wa binadamu. Tukifikia hiyo hali na kila mtu akajua kila mtu ana haki sawa, kwamba kwa mfano kama sisi wote tunafanya shughuli labda ya kupeleka document kutoka sehemu moja kwenda sehemu B, yupo atakayetembea, yupo atakayetembea na wheelchair, mienendo ya zile kesi za mauaji kule. Nakumbuka kwa wakati fulani kuna kesi moja, kwa kuna session ya mahakama ya rufaa ilikuwa imekaa Tabora, lakini ukiangalia watu wote maeneo yote, mambo mengi yalikuwa yamefanyika vijijini sana, ndani sehemu ambapo bado maendeleo yalikuwa hayajawa makubwa, na hata ukiwaangalia watu wenyewe kwa kweli uelewa wao wa masuala ya kidunia walikuwa ni tofauti kidogo, lakini kutokana na uelewa kwa hiyo na maendeleo.
Awareness.
Kwa upande mmoja kwa kuna swala hilo la kwa mfano labda civil society, taasisi husika za kiserikali na kadhalika, mamlaka kama ni za vijiji na kadhalika, kuendelea na ile kazi yao ya kuelimisha, usinyanyapae, usifanye nini. Upande mwingine of course viongozi wa dini watafanya kazi yao, lakini kuna vingine vinakuja kadri maendeleo yatakavyokuja. Of course bahati nzuri sasa hivi shule zinajengwa na kadhalika, hiyo inavyokwenda itaondoka, lakini sio kitu cha mwaka mmoja wala sio kitu cha miaka miwili. Kwa zile hatua za haraka za kuhakikisha usalama zitachukuliwa kama zilizochukuliwa kipindi kile, lakini sidhani, siamini kama tutarudi kule. Hatua zilishapigwa nzuri sana, lakini bado hawa watu wachache ambao wengine wanaweza wakaamini kwamba there is that ready market ambayo haipo. Kwa sababu nakumbuka kuna kesi ya mwalimu mmoja, sijui ilikuwa ni Katavi zamani, mwaka gani ule, alikata kiganja cha mtoto, lakini bado akakamatwa almost mwezi mzima baadaye anazunguka na hicho kiganja anatafuta soko. Kwa hiyo kumbe sio kweli kwamba wakati wote kinapotokea hili tukio kwamba hiyo ready market ipo. Kwa hiyo hiyo kwa upande mmoja inaweza ikawa imetoa uweni kwamba jamii sasa imeanza kuelimika, lakini bado changamoto inabidi ifanyiwe kazi, kwa sababu ya matokeo yaliyotokea Kagera katika kipindi cha miezi inakaribiana bado yanatoa picha kwamba kuna watu wanaweza wakawa wanaamini, na bahati mbaya binadamu sisi pia tunaamini sana kwenye rumors. Kwa kama mtu X anaamini hivyo afu akaenda akamnongoneza mwenzake, wanaweza wakajikuta wote wanaendelea tena kufanya kitu ambacho kwa kweli kinasikitisha.
Watanzania ukiangalia baada ya tukio la juzi, kwanza waliungana wote kulaani, asilimia kubwa wa Tanzania wameungana, lakini wanataka serikali iende mbali zaidi kutunga sheria kali kali kwa watu wanaofanya matendo haya. Na nyinyi wanasheria ni watu wa haki za binadamu. Mtu anaweza akaua, wengine mkasema huyu hastahiki kuua. Haki za binadamu inabidi tu labda afungwe ndo adhabu kali na nini.
Wewe kwa upande wako kama mwanasheria, lakini kama mtu mwenye albinism, wewe unasimama vipi? Sheria ziongezwe ukali wake au tuzisimamie zilizopo?
Kwa sasa kwa sheria ya Tanzania adhabu ya kuua ni kunyongwa, japokuwa najua kuna mchakato whether hiyo adhabu ya kunyongwa iwepo au iwe ni kifungo cha maisha. Sasa sidhani kama kuna adhabu kali zaidi ya hiyo.
Inatekelezwa katika level gani?
Kwa kweli haijatekelezwa.
Maana tunaambiwa serikali ya Tanzania haijamnyonga mtu kwa miaka mingi sasa hivi.
Ni miaka mingi. Isi sasa hapo ndio kuna tofauti moja ambayo ni lazima ni umeniuliza a very tricky question kwamba nifanye maamuzi kutokana na moyo wangu unavyotaka au tufanye maamuzi kutokana na namna gani tunataka taifa letu liwe. Sasa moja ni subjective, na jingine hilo ni objective.
Sasa unajua balozi dokta, wewe wanasheria nyinyi mnakipenda Kiingereza na rahisi, waambie objective na subjective, what do you mean?
Yaani moja ndio hapo ndio hapo ndio hapo
Au unamaanisha nini?
yes. Yaani kwamba hiyo moja ni ya mwemie ninavyofikiria, ninavyopenda iwe.
Of course nafasi ya uteuzi hupa, lakini ulionaje kutolewa kwa deputy minister alafu kuletwa German Berlin kama balozi,
Moja ya vitu ambavyo nilikuwa nacheka ilikuwa ni kusoma some comments na kusikiliza mijadala mbalimbali.
kwamba kama umetumbuliwa hivi?
Yaani sio hivyo, yaani unafahamu kuna watu wanaongea kitu kama wanakufahamu, kama wanafahamu kimetokea kitu gani na nini. Lakini ni hivi, you see, mimi nilivyoteuliwa mwaka 2015, kwanza it was a surprise. Nakumbuka siku nilikuwa najiandaa na semina ya jurisprudence nadhani, ndio simu zinaanza kuingia hivi hivi, sijui chochote. Kwa hiyo moja ile kazi mbili ambazo mimi sikuwahi kuzitegemea kuzifanya maishani mwangu ilikuwa ni hiyo ya kwenye siasa. Hata siku moja sikuwahi kuwaza kwamba ningewahi kuingia bungeni kule na kusema na kufanya nini au kuwa balozi. If you asked me, nakumbuka kipindi hicho, maana mimi nimemaliza PhD ile Disemba 2014, kwa hiyo 2015 Januari imeanza, nimerudi UDOM, nimeanza kufundisha. Kwa hiyo mwaka hujaanza kufika. Focus yangu yote ilikuwa ikifika 2020 iwe professor. Kwa hiyo nilikuwa niko busy na kufanya publications. Kwa hiyo hata hiyo taarifa ilivyokuja, nakumbuka kuna mwandishi mmoja wa gazeti la Raia Mwema, na wiki tu toka kuteuliwa, akaniuliza, sasa mipango yako 2020 ikoje? Nikamwambia hebu naomba nitulie kwanza, kwa sababu yani I cannot give you an answer. Siku 7 zilizopita nilikuwa nafikiria kuwa prof. Leo unaniuliza 2020 what am I going? Nikamwambia nitakudanganya. Kwa hiyo I want to tell you moja, to me labda ni reveal. Unafahamu sheria ilikuwa inakutaka either uache kazi au ujiuzulu. Knowing that uteuzi ule au uteuzi wote ni wa muda mfupi, nakumbuka mimi ilibidi nifuate zile taratibu za kiutumishi za kuomba nini wanasema leave on secondment, thinking kwamba ule muda wangu ungekwisha basi ningerudi zangu kwenye utumishi wa umma. Umeona, that was my thinking then. Kwa hiyo ilivyokuja teuzi tena ya kibalozi nikasema okay, ni sehemu nyingine ya utumishi. Lakini sasa sisi binadamu tuna nani? Well, kujikuta unapelekwa Ujerumani hii pia ilikuwa ni surprise kwa sababu by that time nilipoteuliwa kwa balozi kuja na kwenda nchi gani? Na hicho kipindi kabla ya kujua na kwenda wapi ilikuwa ni kipindi kilikuwa kina maswali, kwa sababu nakumbuka nilivyoenda Ujerumani kusoma miezi mitatu ya kwanza kabla sijajifunza lugha. Oh, ilikuwa ni migumu mno. But sasa wasiwasi wangu ulikuwa kwamba ninakwenda wapi kwenye utamaduni mpya, kwenye culture mpya ambayo nitaanza kujifunza vitu viwili, kazi mpya, tamaduni mpya na lugha na kadhalika. Sasa kwa hiyo bahati nzuri ilivyokuja kutangazwa kwamba nakwenda Ujerumani, at least hiyo ilipunguza pressure sana kwangu.
Kwa hiyo unazungumza Kijerumani vizuri kabisa.
Najitahidi, nazungumza, nasikiliza habari, nasoma vitabu, tunaongea na marafiki.
Hiyo tena sio kujitahidi hiyo. Hebu turejee katika, na sio daktari wala sio ambassador wala sio honorable. Abdallah Possi ana mke na watoto?
Yeah, na mke na watoto watatu.
Mke na watoto watatu. Mkeo ni ana albinism?
Hapana.
Ana albinism. Kwa hiyo ni kama mke wangu. Labda niwaambie leo kipindi hichi anayerekodi ni mke wangu Zainab maarufu kama Zailisa. Watoto wametoka na albinism?
Hapana. Unafahamu hicho ni kitu kingine. Tena kuna kitabu hapa. Unafahamu kwa mtu ambaye amesoma biology na amesoma masuala yanayohusiana na genetics, anafahamu what it takes kwa a particular genetic. Basi tu yani ili aone hivi labda mwili utareact vipi.
Yes.
Ni mtoto mwenzangu. Of course I felt bad kwa sababu of course baada ya hapo anajua amefanya kosa, amekimbia. Na mko huko mtaani mtafanya nini? Hiyo unakwenda. Lakini bahati nzuri nyumbani sasa unakuzwa kwenye yale mazingira ambapo yani unaaminishwa kwamba unaweza kufanya kitu, ukikosea unakosolewa, umeona? Na in any case huoni kwamba unakuwa differently, unakuwa treated differently. Unafahamu sisi nyumbani tuko watatu, of course dada yangu mimi au dada yetu ana albino, then niko mimi na mdogo wangu. Of course katika katika extended family ina maana ni mimi na mdogo wangu peke yetu. Lakini wote tumekuzwa katika hiyo misingi. Kwa hiyo ikajengeka ile kwamba hawa wanachokifanya hivi is wrong of course, but I can do better. Kwa hiyo inakwenda hivyo of course. Ila nilitengeneza marafiki wengi zaidi ya maadui.
Kuliko
Darasa la 5 of course nikahamia shule ya msingi Tabata. Na kwenyewe nakumbuka tumemend, ilikuwa ni mwezi wa 4 karibia na mitihani ile. Na ghafla kwenye matokeo ya mitihani yakaja mazuri kidogo. Kwa at least they can instill confidence na kipaji cha kuchora. Japokuwa bado wapo watu tu yanataka tu kuchokoza, unaweza kuwa unakaa unachora picha yako mwenyewe kwa hobby vizuri, anakuja mtu, ah, wewe huwezi bwana. Basi tu kukudisturb. Of course sio bullying yote ilitokana na hali ya watu ya albino, lakini unafahamu ile watoto issue ni kwamba how do you take it.
ulemavu watoto, yes,
Lakini niseme kuanzia darasa la 5, la 6, la 7 hiyo hali haikujitokeza sana. As I said kwamba as the higher you go kwa sababu kila mtu sasa ana concentrate kwenye uwezo.
inapungua
Sekondari ndio kabisa. Of course sekondari mimi nilisomea Makongo, jeshini pale. Na enzi hizo wakati ulikuwa ukifika kwenye kile daraja mnaanza kukimbia. Of course mambo yakaenda vizuri. Form 5 nikaenda Songea Boys, lakini nikarudi tena Makongo. Of course chuo kikuu nikaingia chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini of course Songea Boys kwa kweli the life was perfect.
hiyo kitu.
Tulikuwa wanaume watupu na weather was nzuri, ila kwa kweli siwezi nikasema eti sana sana kuna watu walikuwa wanataka mimi ndio niwe head prefect. Kwa hiyo hiyo nani, na of course Makongo pia ndio ilikuwa kiranja. Tumefika chuo kikuu pale.
Sisi ambao nadhani labda tuna advantage moja tuliosoma maeneo ya mjini, hata mimi siku tena katika level ya primary, unajua hata sikuwahi kujihisi yani kwamba mimi niko tofauti, labda ni kidogo kwenye sekondari mpira mpira hivi. Nakumbuka moment moja Kilosa ile, tunajua zamani Umiseta, timu ya kanda ya mashariki tumechaguliwa Kilosa. Sasa tumeenda kutoka mkoa wa Morogoro, wakati unasoma Morogoro Mzumbe. Sasa mwalimu ule wa michezo wa kanda ya mashariki akasema huyu anacheza mchezo gani? Ilinisumbua na ilinisumbua mpaka leo. Yaani hakuamini, akajua labda sijui tennis au akaambiwa footballer. Sasa baadaye akawa na hamu ya kuniona. Na sasa kwa sababu nikapata ile joto la kutaka kumprove. Kwa hiyo ile siku ile nakumbuka ile timu ya kanda mashariki akanichagua captain. Unajua alikuwa excited kuniona jinsi ninavyocheza, afu na sisi najua nilivyokuwa. Kwa hiyo mliosoma Dar es Salaam hamkukutana sana changamoto hizo, labda wenzetu waliosoma vijijini na Interior huko, nadhani ndio hiyo changamoto imewatokea sana.
Yeah, of course hata Dar es Salaam huko kuna vitu vidogo vidogo, kuna bullying, lakini kuna huu unyanyapaa.
Bullying zile za
Nadhani unatembea ile unakuta kuna mtu anachukua shati hivi mtoto anajitemea mate.
anajitemea au anakuita tu barabarani albino zero
Kuna sasa afadhali hiyo. Kwa sisi Waislamu ukifananishwa na mnyama fulani hivi hali inakuwa mbaya zaidi.
sana, na wao wako unao hapa Geneva.
Sasa si inabidi nihame nao.
Kwa hiyo watoto wa Dr. Possi wako Geneva, wanasoma hapa Geneva, hawakutana na changamoto zozote.
Wanasoma.
Baba yenu labda balozi ana albinism
No. Actually unafahamu ndio hivyo kwamba moja bado ni unafahamu, moja ndio kwanza na miaka 12. Mwingine 9, mwingine 4. Huyo wa miaka 12 alivyofikisha miezi 6 wakanijoin wakati nasoma Ujerumani. And then kwa hiyo tumekaa mpaka miaka mingapi ile tukarudi Tanzania, nikakaa tena miaka 2 tukarudi Ujerumani.
Tanzania.
Kwa hiyo tunakaa of course for them mimi ni baba tu. Umeona hiyo hawaja. Ila nilichokuwa nakifanya sasa, especially bado wameanza kukua, wameanza kusoma, ni kuanza kuwatafutia vitabu, of course pale inapobidi labda vile vinavyohusiana na hizo genetic condition albinism, kusoma na wenyewe waelewe taratibu. Najua by generations ni tofauti, kuna baadhi ya vitu hawatakutana navyo watakapokuwa wakubwa, lakini vizuri waelewe vizuri na they are just fine.
Swali la mwisho, tuelekee mwisho kabisa. Hobi yako nini?
Mimi huwa napenda kuchora. I paint kwa maana kwa rangi, either kwa acrylic au kwa rangi za oil. Japokuwa ni swala gumu, wakati mwingine unaweza kujua ukawa unapita mwezi mzima umeshindwa kufanya, lakini mara nyingi nitachora. Basi kukiwa kuna mechi nzuri nitaangalia mpira.
Baina ya Yanga na Simba, nichomeke hapo. Wewe ni mshabiki wa timu, si dhambi siku hizi kujulikana.
Wala mi sioni ajabu. Mi napenda Yanga toka zamani. Kiniambia nipende Simba sijui nikatafute kitu gani, hapana. Si, yani
Haingii, haikuingii yani.
haijawahi kukaa.
Lakini naona kuna baba yako mdogo sijui yule naye anaitwa Possi, tuko naye town pale, naye ni Yanga sana.
Nadhani
Kwa hiyo ni haipo katika family.
yeye anasema Yanga, wakati mwingine anasema ni pani.
Aya, wakati
Yeah. Sijui mimi nilianza hata sikumbuki. Kwa sababu nakumbuka ni wakati naanza kupata akili, naanza kufuatilia mpira, nadhani ilikuwa ni Coastal Union ilikuwa bingwa mwaka 88, then mwaka uliofuata ilikuwa mwaka 89 Yanga ikawa ni that was the time ambayo kweli naanza kufuatilia sasa mpaka unajua zile point za ligi, mtu akishinda hizo ni point 2 na ngapi.
88 ikachukua
Of course ukaja ile World Cup ya 1990 wakati watu wanaye, lakini sikuifuatilia sana. Kipindi kile tumeanza kupata TV, naanza kuangalia ile tulikuwa na tena ilikuwa hatuonyeshwi live, tulikuwa tunaonyeshwa Ijumaa ni highlights za, ilikuwa ni ITV wanaonyesha ligi ya Italy na ligi ya
94 ndio German.